Kama hatutakikani twende pamoja, sisi hatujaolewa na mtu yeyote ambaye akafikiria ati kuna wakati anaweza kuamua siku moja atatupeleka hivi, kesho anatufanya hivi. Sisi tulitazama jana na tukaona kwamba kuna watu ambao wanajaribu kuleta ukora katika siasa.
Matamshi hayo ya gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga huenda yamemfanya naibu rais Rigathi Gachagua ayazungumzie akiwa katika kaunti hii ya Nyeri katika sherehe za kufuzu kwa wanafunzi wa chuo cha kiufundi cha masomo ya afya cha Outspan. Hii ikiwa ni mara yake ya tatu kutua Nyeri baada ya kuapishwa kwake, Gachagua amekanusha madai kuwa kuna mzozo ndani ya Kenya Kwanza sababu ya uteuzi wa viongozi katika nyadhifa mbalimbali.
Governor, that wedding is a permanent wedding until death do us apart. And I can tell you, the partners in this wedding are loving each other. The marriage has already been consummated. And the first child is on the way. And there will be more children, beautiful ones and loving ones.
Naibu rais ambaye yuko kwenye ziara ya siku tatu Mlima Kenya amesema nia yake ni kuwaunganisha viongozi wote wa Mlima Kenya.
You know, William Ruto, our president, is a Democrat. There was a little issue of uchaguzi ya bunge, which has nothing to do with the president or myself. Wabunge wanakosana hapa na kidogo, which is normal. But the president, being a Democrat, allowed them to do what they want. The matter has been sorted, elections have taken place, people have been elected, and we have moved on.
Amewarai viongozi, wasomi na wafanyabiashara kutoka eneo hili kuungana ili kuisaidia serikali yake na Rais William Ruto kutimiza ahadi walizowapa Wakenya.
I want to tell the Mount Kenya Foundation, please come and join President William Ruto in developing this country. Our business people, our professionals who had been incited that William Ruto does not mean well for them, they are telling me now, since the president came to office, he has shown by word and deed that he is pro-business.
Hapo kesho Gachagua anatarajiwa kuhudhuria ibada ya Jumapili katika eneo bunge la Mathira anakotarajiwa kuondoa hofu miongoni mwa wakaazi kuhusu ndoa yake na Rais Ruto.
We quoted each other na tukapendana, tukaona tunaweza ishi pamoja. On the 9th of August, a grand wedding was held, and God gave blessings to that wedding. And the people of Kenya witnessed that wedding and agreed that is a good wedding.
Done as well.
Kamau Mwangi, K24, Wikendi.